كم سهرنا من ليالي للصباح لا ننم، كم عراقيل كسرنا، كم حفظنا من رزم، كم جسور قد عبرنا، كم ذرفنا من حمم، نبتغي صيد المعالي، نبتغي رأس
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji na wasikilizaji kwa ujumla katika chaneli yetu ya YouTube ya Imamu Amuri Mirisha. Leo ni kwa mara nyingine kabisa tukijuzana faida zinazopatikana wakati umepata njozi au wakati umeota. Ndugu yangu, wako wengi ndoto wanazidharau, wanaona kama hazina maana, lakini wakati mwingine ziko ndoto ambazo ukiziota zina maana na kuna zingine hazina maana, na ziko zingine ambazo ni kuhusikana na yale ambayo kila siku unayoyafanya. Lakini pia ziko ndoto zinazotokana na masheitani. Hapa tutazungumzia ni vipi utajua katika ndoto kwamba tayari wewe umeshaingiwa na masheitani wa kijini ambao wanakuja kuharibia katika maisha yako, mwendelezo wa maisha yako, kukurudisha nyuma katika mafanikio yako ambayo ulikuwa na malengo nayo. Ni kwamba ndoto ya kwanza, ikiwa utakuwa umelala ukaona kwenye ndoto kama vile nyoka anakuingia aidha katika sehemu za siri au kwenye sikio au kwenye pua, na nyoka yule haujafanikiwa kumtoa na tayari ameingia, haujaona kwenye ndoto kama umemtoa, tayari hiyo itakuwa ni dalili miongoni mwa dalili za kuwa wewe tayari umeingiwa na sheitani. Ndoto ya pili ni kuona kwenye ndoto unakimbizwa na nyoka mweusi mkubwa, kisha ikafikia kipindi akaukamata na akaweza kukunata. Hiyo ni dalili kwamba umeingia na sheitani na tayari adui ameweza kukuteketeza ama ameweza kukunata au kukushinda. Ndoto ya tatu, ikiwa utaona nyoka wengi wanakushambulia kisha wakuweka katikati, wewe ukawa umekaa katikati, hiyo ni dalili kwamba tayari umeingiwa na mashaitani. Ndugu yangu, kimbia kwenye dua, muombe Allah ili aweze kukusaidia. Ndoto ya nne, ukiona kwenye ndoto nyoka umelala pamoja kitandani na ukimfukuza hatoki, tayari wewe una sheitani anakufuatilia, yuko karibu na wewe muda wowote, wakati wowote anaweza akakuzuru ama akakuharibia mipango yako. Kumbuka, mashaitani mara nyingi sana huwa wanavuruga maisha yako, wanaharibu maisha ya wanadamu. Ndo kazi wanayo ya kuharibu maisha ya wanadamu. Pia ukiona kwenye ndoto nyoka mweusi amekuvaa mwili mzima, tayari wewe una mashaitani. Na pia ukiona nyoka mweusi amejikunja kwenye mguu wako au kwenye mkono na kakunata, amejikunja kisha kakunata, tayari wewe mashaitani wamekufunga, wamekupiga kifungo. Vile vile ukiona nyoka anatoka katika shimo la kitanda, chini ya kitanda unacholalia, ndo anaingia ndo anatoka, basi yuko shetani ambaye anakunyemelea na kukufuatilia katika maisha yako, ndani yako ya nyumba yako. Hizo ni dalili ambazo tumeweza kuzichagua, zitakuonyesha kwamba tayari wewe mashetani wanakunyemelea na kushambulia, haswa tani unapoota ndoto hizo tumetoka kuzitaja katika muda mfupi, ambazo ni nyoka weusi weusi. Niseme ya kwamba kama wewe ni mgeni kwa mara ya kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe na kushare na comment ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Niseme ya kwamba fuatilia, utafaidika mengi katika madrasa yetu. Asanteni sana.